Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, Nyagomani kidude alichokuwa nacho kwenye mutima ameamua kukitema, alafu sio kukitema tu, amekitema kibabe. Pia ameonekana kuwa very different sana, maana Nyagomani sio mtu wa kuwashauri watu. Ukifuatilia vitu anavyopostigi ni vitu za kujisifia mwenyewe, lakini leo ameamua kuja na staili ya kuwalaumu aidha kuwashauri watu wanaotumia pombe halafu wanawasingizia wazee kwamba ni wachawi wanatumaliza. Yeye amewakingia kifua wazee kwa kusema kwamba wazee hawahusiki kwa namna moja ama nyingine. Video clip ipo hapo, utamsikiliza anavyoongea. Hii ni Moz Public TV, mimi ni Fizo Mtebwa. Unaweza ukadrop comment hapo ukatuambia mtazamo wako ni upi. Je, Nyagomani yuko sahihi kusema kwamba vijana pombe ndio inasababisha vijana waweze wafariki au wazee ndio wanatumaliza? Tukutane kwenye comment.
Niwape kwanza pole wafiwa na watu ambao wanaopata misiba, kwa sababu mimi janga hilo halijaingia kwenye familia yangu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, kuna vitu vingine tunavitafuta wenyewe. Ukiona umelewa ukapostiwa clip yako ukiwa umelewa na Nelly akaiposti, Nelly anaiposti ile clip kwa sababu upate akili, siku nyingine usirudie kufanya lile kosa. Lakini sasa sisi tunachukulia ni michezo, no, tunaona apostiwa na Nelly. Tunakuwa tunakosea sana ndugu zangu. Na vifo vingine tunajitafutia wenyewe, yani kufa kwingine tunajitafutia wenyewe. Sisi wakina Nyago mzee wangu, unatuona kila siku kwenye mitandao, usifikirie kwamba sisi tunaishi na mitandao hivyo unavyofikiria. Hayo sio maisha yetu ya mtaani. Haya sio maisha yetu ya mtaani. Kama unamuona Nyago wewe anakuvimbia anafanya vitu vingi, sio maisha yangu ya mtaani. Mtaani mimi mpole sana. Yaani mimi kijana kweli, yani mimi kijana kweli, lakini kwa sababu tushajiwekeza kwenye mtandao, wewe tuache kwenye mtandao. Sasa wewe kinachokuchanganya wewe, yani unashindwa kuchukua maisha ya mtandao na maisha ya kawaida. Sisi ni Wabembe. Kama baba zetu waliishi mpaka wakafika kwa muda huo, kwa umri huo. Hawa ambao tunawaita wachawi, kwa sababu kila sasa hivi watu tunasema sisi sasa hivi wazee wetu ndio wanatuzika. Sawa, wanatuzika. Wao hawakuishi katika huo ujana ambao sisi tunauchukua. Kwa nini watu wa Marekani wasio wanakufa wenyewe? Tuwe tunakufa tu sisi. Yeah? Yaani tunafanya tukifika sehemu ndo tuna ile, yani ile keki tunachukulia ile keki, nimefika Marekani nimemaliza. Hamna ndugu zangu, hatujamaliza. Sasa huko ndo kubaya. Kama labda kambini ulikuwa na leo unafanya nini kule ni kuzuri, kambini ni kuzuri kwa sababu kambini unaweza kaleo na utafanyiwa chochote. Lakini sasa huko Marekani pabaya ndugu yangu, kwa sababu utadrive, utaendesha gari, utafanya vitu vingine ambavyo vitakulazimisha wewe ufike nyumbani kwako. Sasa unapofika nyumbani kwako umelewa na uko kwenye gari mzee wangu, ndio maana vile tunavyowakuta mmeshafariki. Kwa sababu mimi nimefanya tafiti, sijapata ugonjwa na uwaua. Naona tunajua wenyewe. Sasa kama mtu tunajua wenyewe, kwa nini tusikae chini sisi vijana tuangalie misingi mizuri ya kuishi Marekani? Sababu kuna vijana wangu wengi sana washaendaga Marekani ambao nikichunguza huyo alewagi hajafariki. Lakini wale ambao wanatumia vilevi ndio wengi ambao wanaondoka ndugu zangu. Tujisikilie huruma. Sisi ndio tutajenga ile taifa letu la Kongo, lakini kwa sisi ambao tutaijenga, siamini. Hao wazee wetu mnasema tu wenyewe ndio wachawi. Hao wazee wetu walipambana na hawakuwa na huu ujana wetu wa kijinga. Ujana wetu ndio tunakijinga. Ujana wetu wa kijinga kiaje? Ni pale tunapokuwa tunachukulia ni ile ekeke, yani ekeke, unielewe, ekeke ya mbembe, yani ekeke, yani ile kukuku, yani nimefika Marekani mimi sasa ni bro. Akina Nyago, haya ni maisha yetu ya mtandaoni, ni kwenye simu. Sisi nyumbani kwetu sisi ni wapole sana. Sisi tunataka maisha yetu. Mimi Nyago nataka maisha yangu, ndio maana unioni Nyago kwenye mambo ya kijinga kijinga. Lakini kama ni ujinga wa kwenye simu bro utauona. Lakini mtaani kaka, mimi ni mwerevu. Kwa tunatakiwa tujitulize ili tuishi maisha marefu, kwa sababu tunakufa ovyo ovyo. Mimi kinachoniumiza ni pale kwa tunasema wazee wetu ndio wanatuua. Hamna, wazee hawatuui, tunajua wenyewe. Wazee hawatuui, tunajua wenyewe. Sawa, Wabembe tuna uchawi, lakini sio Wabembe wa kufa hivyo. Huo sio uchawi wa Wabembe. Tuna uchawi wetu, huo sio uchawi wetu. Kwa hiyo tunajua wenyewe. Tunajua wenyewe. Tunachukua nchi ya watu kama ni tunachukulia kama makobola, sijui kama ni wapi. Yaani tunachukulia tutaishi tunavyojisikia, tunajua wenyewe. Kwa hiyo anatakiwa tuwe tahadhari. Sawa, sisi vijana tuishi kwenye ujana wetu. Mbona ujana unaturuhusu vitu vingi vya kufanya?
Ni vingi vya kufanya, mademu hapo. Sio kama mimi na mademu ndo kazi yangu. Sasa wewe mpaka sasa watu wanataka sasa watu wakuone kama wewe ushachizika ni kunywa pombe. Kaka, sasa hizo pombe mnazitaka, lakini pombe za ujana. Pombe za ujana ni mbaya. Pombe za ujana ni mbaya. Asanteni.